Moto, maji moto. Zimu ya KINJUGU, ya KINJUGU, ya KINJUGU. Zimu ya Irundo, zimu ya Irundo. Naomba wakulu mnisamehe sana, sana kwa jambo nililofanya kwa leo. Mimi kijana yenu nafuatiliwa sana sana. Haina budi, nifanye hivyo.
Mimi naelekea hivi nyumbani, ila huko unapoenda rudi mapema, usichelewe. Sawa?
Hamna dada, siwezi kuchelewa. Sasa hivi nawahi dakika 2 tu na miembe juu pale narudi. Najua siku madumu ya maji nyumba bibi niyateke pale.
Sawa mdogo wangu, nashukuru kwa kunielewa.
Mdogo wangu mwenzako, mimi nimekuja na shida moja. Toka ile siku ulionifuata pale nyumbani kuniambia hali ya Bobo sio nzuri alivyodondoka njiani, mpaka leo hali inazidi kwa nini? Mbaya. Kwa hiyo mdogo wangu nimekuja, naomba unisaidie. Yaani mimi hapa sielewi kwa kuingilia wala kwa kutokea unavyoniona. Naomba unisaidie mdogo wangu.
Sawa dadangu, mimi nimekuelewa, naweza nikakusaidia, lakini katika kijiji hiki wote wanajua kuwa Bobo ni nini, ni mchawi, na wote wanajua kuwa wewe na Bobo mnashirikiana kwenye kuhusu swala lenu la uchawi. Endapo mimi nikikusaidia wewe, wanakijiji mimi watanichukuliaje?
Mdogo wangu, wewe kama umeamua kunisaidia, mimi naomba unisaidie. Kwa sababu sina sehemu yoyote ya kuingilia. Na hiyo siri ya kumsaidia yule mzee itakuwa siri yangu kwangu mimi na wewe, hata ujue mtu mwingine yoyote. Na kwa hili mdogo wangu, naomba unisaidie maana sielewi.
Dadangu, unanipa wakati mgumu sana. Hivi kwani Bobo ana ndugu?
Mdogo wangu, nashukuru kwa kunikumbusha. Hebu ngoja kwanza nimpigie simu shemeji yangu. Ngoja kwanza nimjaribu kwanza kama inaita hapa. Inaita mdogo wangu. Ngoja kwa sasa tufanyaje tumsikilizie. Apokee. Ah, shemeji.
Eh, shemeji.
Nilikuwa na shida na wewe bwana hapa, nimekutafuta muda mrefu sana. Yaani kakako anaumwa kweli, yani mwenyewe hata sielewi.
Anaumwa tena?
Eh, kwa hiyo kama unaweza manake, naomba ungekuja mara moja ili uangalie hali yake.
Sawa shemeji, yupo hapo hapo nyumbani.
Eh.
Haya shemeji yangu, nakuja.
Haya, sawa, nimekuelewa. Haya. Mdogo wangu sasa hapa kashapatikanika. Kwa hiyo sasa tukae tumsikilizie kwanza ndugu yake anapokuja inakuwaje. Ila msaada wako mimi bado nafanyaje? Na uhitaji ndugu wangu.
Sawa dadangu, kwa hilo mimi nitawasaidia na nitakuwa pamoja na nyie, ila lakini tumsubirie kwanza huyo kaka yake atakapokuja huko, tujue yeye atatoa maoni gani. Ila mimi napowasaidia nyie, naomba iwe siri, watu wasijue, lakini nipo pamoja na nyie.
Hutosikia kwa mtu yoyote mdogo wangu, naomba Mungu lile zee lipone. Maana ni kila nikimsema sikii.
Usijali dadangu, kwa hilo usijali.
Na kuomba mdogo wangu.
Yaani wewe tangu asubuhi unazurura tu eh? Una kazi za kufanya hapa nyumbani, si ndio? Naongea na wewe unisikii ninavyoongea au eh?
Nimekwambia hivi, tangu asubuhi hujafanya kazi yoyote. Nimekwambia hivi, leo hapa kama hujafanya kazi yoyote, tutaonana habaya. Umenielewa?
Vipi hali shemeji?
Safi shemeji, karibu.
Asante. Vipi hali ya mgonjwa, anaendeleaje?
Kwa kweli shemeji, mgonjwa jambo. Lakini kwa kwake jambo mimi sielewi, kwa sababu siku hiyo bwana shemeji alizidiwa sana mpaka kuinuka kwenye mkeka akawa anashindwa. Nashangaa ghafla tu mtu anavyozidi kumbembeleza ndo anapata nguvu ya ufanyaje ya kuinuka. Mwisho wa siku shemeji kainuka, kanyoosha fimbo yake juu na kuanza kuongea mizimu sijui ya nini sijui ni na nini, maneno kibao nisiyofanyaje nisiyoielewa. Kwa bora shemeji hapa ulipokuja ili mwenzangu nikuulize, nyie kwenye familia yenu mpoje? Maana mimi sielewi mwenzio.
Kwa hiyo shemeji, nataka kuniambia pindi kazidiwa, unambembeleza, akainuka tu na ile fimbo yake, akanyosha juu, akaomba mizimu, ghafla akapata nafuu na kuondoka. Unajua mambo hayo shemeji, mimi yananichanganya. Si umeelewa? Kwa sababu ukija kufuatilia katika familia yetu sisi akina Mwagama, sawa, hatuna mambo ya ushirikina, na labda tuseme labda kuna mmoja alikuwa mganga, labda kalisishwa mikoba, iko kitu hakipo. Sasa unavyoniambia eti kanyanyuka kwamba mizimu kaondoka, iko kitu ambacho cha kushangaza kwenye familia yetu. Sasa ambacho kitu nakifikiria, alikuwa anaumwa homa, alikumbwa na jini, au ndugu yangu sasa hivi ipo kwenye imani za kishirikina? Kwa sababu wewe unaishi naye, wewe unamjua vizuri. Sasa unavyoniambia alikuwa hapa nafuu, kaonyesha fimbo juu, kaondoka, unanichanganya wakati uliniambia mgonjwa hali yake mbaya.
Yaani shemeji yangu nisikuishe mpaka dakika ya mwisho mimi mwenyewe hapa sielewi, kwa sababu yule mtu mimi nimekuja kufuata tu hapa na mtu anakimbia vibaya na naenda kule namkuta yule mtu kafanyaje, kadondoka juu chini, mtute mtute tunamleta hapa. Baada ya siku mbili tatu mtu siku nimemtoa nje hapa kwenye mkeka na kuzidi kumbembeleza bembeleza, mtu ndo kainuka kanyoosha mikono juu na kuongea maneno yake sifanyaje nisiyoelewa.
Shemeji yangu, mimi nimekuelewa sana. Mimi ni mtu mzima, naelewa kitu gani ambacho nifanye. Ila sasa basi, kwa sababu nimekuja sijamkuta. Akirudi mwambie kama nilikuja. Alafu isitoshe mwelekeze aje nyumbani.
Sawa shemeji yangu, nimekuelewa. Mimi akifika tu hapa ujumbe nitafanyaje, nitamfikishia.
Sawa shemeji, mimi nashukuru kwa yote, ila naomba acha tu niende kwa sababu usafiri wenyewe wa shida kielezo hapa. Sawa sawa, unisikie.
Sawa shemeji, karibu sana.
Ah, ah. Hivi mjomba, mbona unanionea mjomba namna hii? Mwanzo nilivyokupa mwenyewe hapa kwa mwanangu Nizo nilikupa sina shida yoyote, lakini mjomba mimi nipo kwako. Angalia naenda kununua mafuta ya kula, mtoto wa kiume nanunua mafuta ya kula kweli? Da, hii kweli shida hii. Hii shida hii hata kwa mwanangu Lama Kinjekitile kweli anunui mafuta ya kula jamani. He. Na wewe vipi? Vipi? Sina kuuliza lakini vipi?
Vipi nini sasa bila salamu? Mimi nimekufuata wewe.
Umenifuata au una mambo yako? Maana mimi nipo hapa, mjomba hayupo. Wewe unaniambia unanifuata mimi. Unanifuata kivipi?
Kwani taarifa zangu hujazipata kwa mjomba wako?
Taarifa?
Kimenipa maumivu makubwa sana. Na najua wewe ndo ni mkubwa. Wewe binti, hebu toka.
Mimi nimepewa mamlaka na wakubwa. Kama ukikosea masharti linalokukuta, dawa ninayo mimi, lakini sijapaswa kukusaidia.
Mimi nimemaliza nilichokiongea. Nahitaji mamlaka yote ya kwako niwe nayo mimi, na dawa zote za kwako natakiwa niwe nazo mimi.
Jamani, huyu mtu anakuja anataka vitu, lakini yeye vitu alivyopewa hawezi kuvitumia hivi hivi. Yule anavitumia nje na mamlaka. Jamani, hivi mtu kama yule utamsaidia vipi? Yeye vile vitu amepewa kwa kunyimwa, lakini mimi sijapewa kwa kunyimwa. Jamani, Bobo, we Bobo, wewe we Bobo, da Bobo, vitu umepewa kwa kunyimwa Bobo.
Kwa vipi, mbona umeganda tu hapo? Shida nini?
Ah, mjomba.
Ushapoteza hela.
Ah ah,
Umeshapoteza hela mjomba.
hapana mjomba.
Umepoteza hela. Sasa hapana kitu gani ambacho mpaka sasa yule kinaukalisha usio chukua mafuta.
Mjomba, mjomba Bobo,
Kafanyaje? Unashinda kuongea?
mjomba, vitu Bobo amepewa kwa kunyimwa.
Vitu gani kapewa vya kunyimwa?
Amepewa vitu Bobo kwa kunyimwa.
Oa.
Mjomba, Bobo alikuja. Alipokuja Bobo ananiambia mimi nimpe vitu vilikopo ndani.
Kwa ina maana kuniambia Bobo kaja huku.
Ndiyo, Bobo alikuja anataka vitu vilivyokopo ndani nimpe yeye.
Vitu gani? Umgee vilikuwa ndani.
Mjomba, Bobo vile vitu amepewa kwa kunyimwa.
Mjomba. Usio kamgea ule mpunga, afu baadaye unaambia umeibiwa.
Mjomba, mjomba, sio mpunga mjomba.
Kitu gani sasa ndo ambacho
Mjomba, vitu anavyotaka Bobo anavitumia nje na mamlaka.
vitu gani mjomba? Naomba tuniambie mjomba wangu kweli.
Ah, mjomba, Bobo vitu amepewa kwa kunyimwa mjomba.
Unajua mjomba anachanganya unajua. Kwa hiyo usiniambie bwana mjomba kuna vitu hivi hivi hivi. Mjomba kapewa vya kunyimwa, vya kunyimwa. Oa mjomba. Unajua nimechanganyikiwa unajua. Afu mpaka najuta hii familia kuachiwa.
Mjomba, Bobo amepewa vitu vichache, ila mimi nimepewa vingi, sijapewa kwa kunyimwa.
Sasa
Ila Bobo akipata matatizo mimi naweza kumsaidia. Bobo amepewa vitu kwa kunyimwa,
oa mjomba. Wewe. Siwaelewi unajua. Siwaelewi unajua.
amepewa kwa kunyimwa.
Vitu gani hapa kunyimwa? Mimi sielewi. Kule nimeambiwa kashika fimbo, kaomba mizimu, kayayuka. Na kuja huku Bobo kaja huku. Anaomba vitu kitemi kwa mjomba. Vitu gani? Na vitu gani kapewa kunyimwa? Hapa kuna kitu hapa mimi sikijui. Kama sio Bobo, huyu mjomba mshirikina huyu. Wewe mjomba wewe.